Kama alivyosema Rais kwenye kongamano la wachungaji na maaskofu katika maadhimisho ya miaka 50 ya jimbo la Kanisa Anglikana Tanzania mwaka jana, amenituma niwaeleze tena kuwa serikali ya awamu ya sita nayoiongoza inatambua na kuthamini sana mchango mkubwa wa Kanisa Anglikana Tanzania katika kuwahudumia Watanzania kiroho na kimwili. Nami naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kuwapongeza na kushukuru sana Kanisa Anglikana Tanzania na dayosisi zake zote kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwahudumia Watanzania tena bila ubaguzi. Napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana na taasisi zote za dini katika nchi yetu ili kuziwezesha taasisi hizo kuendelea kuwahudumia wananchi kiroho na kimwili kwa ufanisi. Katika miezi ya siku za karibuni, tumesikia mfululizo wa matukio katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu yanayoonyesha kuwa hofu ya Mungu inatoweka, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kutisha sana. Biashara ya bangi na madawa ya kulevya bado ipo, lakini kuna uzembe kazini na ufisadi katika ofisi za umma, na yote haya yanapofanyika, baadhi ya wahusika ni Wakristo. Pamoja na jitihada za serikali za kupambana na maovu haya, naliomba sana kanisa likemee kwa nguvu zote uovu huu na kuongoza waumini kufanya toba ya kweli, maana matendo haya ni chukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Fundisheni kwa nguvu na kwa mamlaka maadili mema kwa vijana wetu dhidi ya tamaa ya kujipatia mali haraka haraka kwa njia zisizo halali.